Una ndoto ambayo pengine kozi zinazotolewa haipo hiyo ndoto ulionayo. Sasa kuna mambo yafuatayo unatakiwa kuyakumbuka. Cha kwanza ni kwamba elimu ni msingi wa kukusaidia kupata ufahamu mpana juu ya mambo fulani. Kwa hiyo unaweza ukaipata hata kama utaifanyia kazi kama unavyosema, lakini itakuwa imekufungua ufahamu na akili ya kile unachokwenda kukifanya. Ndio maana ukienda kwa mfano kwenye professional mbalimbali, watu wanaotumia vipaji, mimi kwa fursa fulani napataga fursa ya kufundisha wasanii wa maigizo wa hapa Tanzania. Wengi ukikaa nao utagundua kwamba wale ambao kidogo wanaufahamu ndio ambao vipawa vyao vinawasaidia. Wale ambao hawana ufahamu, ufahamu uko chini sana, anaweza akawa na kipawa kikubwa sana, lakini kipawa chake hakimsaidii sana. Kwa hiyo elimu ni msingi wa kukusaidia kutafsiri mambo duniani. Kwa hiyo unapoipata inakusaidia kutafsiri vile unavyovifanya kwa lugha rahisi na kwa mafanikio ya ziada. Sasa inaweza ikatokea kabisa kwamba ukasomea jambo fulani na ukajikuta sicho kitu unachotaka kukifanya baadaye. Sasa ukijikuta kwenye mazingira kama hayo, manake hakuna kitu ambacho sio taaluma duniani. Pasco amesema, amenitolea mfano mimi, anasema kama wewe inspirational speaker. Mimi siongei tu kwa sababu naongea. Nilibidi nifanye masomo, kwa niko certified kama life coach. Kwa nilifanya course, nilienda chuo kusoma. Ingawa sio kitu nilikisomea hapa kwa sababu hakipo Tanzania. Lakini ilibidi nitafute hayo maarifa ili niwe nayo. Lakini ukiniuliza kwamba je, nilichokisoma kule nyuma hakina msaada kabisa? Nimesoma PCB, wa PCB wanaenda kwa madaktari, wanaenda kwa pharmacy. Mimi sijawa hivyo. Kasoma masomo ya biashara na uongozi, ka specialize kwenye uhasibu. Sijawahi kufanya kazi kama mhasibu. Lakini ukiniuliza kwamba je, hayakuwa na maana kabisa hayo mambo, nitakwambia hapana. Yananisaidia mambo mengi sana leo, ule ufahamu ambao nilikuwa nimeupata. Kwa hiyo utaangalia ni stage gani ambayo unataka kubadilisha hicho unachokifanya au kwenda mwelekeo ambao unataka kuende. Kwa kuna wakati itakulazimu kutafuta maarifa mapya kwenye eneo jipya unaotaka kulifanyia kazi. Wakati mwingine unaweza ukatafuta hayo maarifa ukiwa bado uko kwenye upande huu wa pili. Unafanya hicho kitu ambacho unasema ukuwa umekusudia, lakini ukawa unatafuta pia maarifa at the same time kukitafuta hicho kitu. Kwa nikiunganisha na swali la Pasco Lema, anazungumzia wazazi walionaje, walifikiriaje. Ni kweli kwamba mzazi yote anapokusomesha kuna ndoto anakuwa nazo, na ni bahati mbaya sana wazazi wengi wanataka pengine ndoto ambazo wao walishindwa kuzitimiza zitimizwe kupitia watoto wao. Ni jambo la kawaida kwenye maisha. Lakini ninaamini kitu kimojawapo kinaweza kumfanya mzazi abadilishe mtazamo wake juu ya unachokitafuta wewe kwenye maisha ni userious ambao unauonyesha. Akigundua unajua unachotafuta, akigundua unakifahamu vizuri, kwa sababu lazima atakuuliza maswali. Atakwambia kwa nini unataka kufanya hichi kitu? Haya maswali ambayo tumekuwa tunajibu hapa utaulizwa. Atakwambia wewe ulimuona nani anafanya hichi kitu? Kinapatikana wapi? Utakuja kuishia nani? Akigundua unapojibu haufahamu, unamtengenezea wakati mgumu kukusupport hiyo ndoto yako. Lakini atakapoanza kugundua kwamba unajua unachokitafuta, na wakati huo umekuwa ni mtoto ambaye una nidhamu, unawajibika, anajua kabisa huyu kitu anaweza kawa na mashaka nacho mwanzoni, lakini baadaye atakuwa na sehemu ya kukusupport kwenye kitu unachokifanya. Ila ukija tu umeibuka tu unasema mimi nataka kuwa mwanamuziki. Kwa nini? Ili niwe na hela nyingi, ili niwe maarufu. Anajua huyu kinachomvutia ni peer pressure. Ni kwamba tu ameona, hajui anachokitaka. Ndio muhimu haya masomo ambayo unajifunza hapa, ili uweze kushape, uweze kuwa na uwezo wa kuielezea ndoto yako. Na sio mifumo yote inakuwepo ambayo inaweza ikasupport ndoto yako. Kwa mfano, kwenye mifumo yetu ya kawaida ya kishule, mtu mwenye ndoto ya kucheza mpira wa miguu perhaps akakosa fursa nzuri sana ya kucheza kwa sababu mfumo ya kishule tulionayo pengine haisupport hicho kitu. Kwa umuhimu wa kujua ndoto yako mapema ni kwamba kama ni kitu ambacho umekikusudia kukifanya, una passion nacho Na ukakaa na wazazi wako wakakubali kukisupport kwa namna fulani, maana yake kutakuwa kuna mazingira. Kama nilivyosema, kuna namna mbili. Moja, wakati unafanya kitu chako cha kawaida, maana yake lazima utengeneze mazingira ya kutengeneza hiyo skill. Kwa hiyo wakati wenzako wanapenda kwenda kuangalia movie, maana yake muda wa kwako utakuwa unautumia kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi. Njia ya pili ni kwenda kabisa kwenye shule ambazo michezo ni mtaala, na hizo zipo hapa Tanzania, ambazo michezo ni mtaala kabisa. Kwa hiyo mnasoma kama kawaida kama wanavyosoma wengine shule zingine, lakini unapofika kwenye swala la michezo kuna mwalimu tayari yupo pale, mtaalamu ambaye anawafundisha. Kwa hiyo anakuwa anapata vyote viwili. Anasoma, unapata elimu yako ya kawaida, kisha na kipaji chako kinaendelea kukua. Kwa hiyo ndo namna ambavyo unaweza ukavi approach. Lakini msingi wa yote haya ni kufahamu vizuri unachokitafuta. Ndio maana tumezungumza malengo, ni kujua kwamba unachokitaka hasa hasa ni kitu gani. Sasa Konka anazungumzia juu ya kama watu wote ni wabaya, nani anakuwa rafiki yako? Okay. Ni ngumu sana kuwa na mazingira hayo kwamba tuwe na watu wote hawafai, kwa sababu kikanuni ya Biblia ni kitu ambacho hakiwezekani kikanuni ya Biblia. Sababu hata Sodoma na Gomora bado alikuwepo mtu ambaye alikuwepo. Elia alipolia nimebaki peke yangu, bado Mungu alikuwa na watu. Kwa hiyo nataka kuamini kwamba bado kuna watu ambao wanaweza wasiwe bora kwa kiwango kikubwa, lakini wanaweza wakawa ni watu ambao wa afadhali, unaweza ukaendana nao. Na athari za watu wanaokuzunguka haziko tu kwenye kuishi nao, ziko sana sana kwenye kutumia muda mwingi na wao na kuwaigiza kile wanachokifanya. Kwa sababu ukienda kwenye Biblia, Danieli, Shadrach, Meshach, Abednego walisoma darasa moja na wachawi na waganga kwa muda wa miaka takriban 3. Walikuwa darasa moja. Kwa hiyo walikuwa wanakaa dawati, yuko hapa, mchawi yuko hapa. Na walikuwa wanajulikana, sio kwamba walikuwa wamefichika. Walikuwa wanaishi nao. Lakini bado aliweza kumaintain kitu cha kimungu kwa sababu alikuwa anajijua yeye ni nani. Kwa hiyo ile kujitambua, self awareness, yale maeneo tulikuwa tunazungumzia kuwajibika. Maana utakuwa unajua kabisa pamoja niko naye huyu, lakini tabia hii sitakiwi kuiga. Kwa hiyo unachoweza kufanya ni kuangalia kuto imitate, kutofuatilia yale ambayo wanayafanya au tabia ambazo wanaishi, kwa sababu tuko nao siku zote. Leo uko nao darasani, kesho ukienda kazini utakutana nao pia. Popote utakapokwenda utakutana nao pia. Kwa hiyo ni namna ambavyo wewe unakuwa na, ndio maana tumejifunza kuwa accountable, self accountability, kujenga nidhamu ya kwako binafsi mwenyewe.